Hey, good morning majamaa. How is your day? Nawapeleka namna gani? Hey, leo weather ya Mombasa imekuwa mbaya since morning. Slippery, kuna nyesha. Unaona hii floor vile inakaa? Hiyo yote ni maji. Hiyo yote ni maji. Sasa ndio jua imeanza. Sasa ndio jua imeanza. Unaona? Nje situation is the same. It was raining since morning. Kwa hivyo leo hatukufanya ile mazoezi poa. Hii ndio ile tunapimaga nayo BMI. Weight sijui nini naongea ongea hapa. So watu wangu leo acha nionyesha pande hii ingine hii. Acha ni wa show hii pande ingine. So hapa ndio mimi nikiwa Mombasani najificha. Lakini sikangi na mahali moja, saa ingine najificha kwa Kanamai, Kikambala, Diani, Malindi, Watamu, Kwale, Taita, Voi, dunia mzima. Sasa hii ndio ina dry dry. So unaona floor? Alo kasema unapiga piga exercise hapa ilikuwa ngumu. Sasa ndio inakauka kauka. Alafu sasa nataka mahaters wajue vile nimebarikiwa. Mnaona pale? Pale ni kwa the fourth. Ama niseme the fourth president pale. Sitaki kutaja majina. Mnajua nani ndio alikuwa the fourth president pale. Hiyo nyumba yote mpaka jet yake. Alafu pale ni kwa the fifth. The fifth akikuja Mombasani analala pale. Alafu hapa ni kwa Sonko. Hapa ni kwa Sonko. Eh? Hapo ni kwa Sonko. Yani in short, the fourth, the fifth, hapa ni Sonko. Hapa ni mahali Sonko anakaa. Sasa hebu niwaelezee kitu kimoja kwanza nyinyi mahaters, eh? Naona kuna demu mmoja asubuhi nikiangalia kwa zenu ameniita ati mimi kino sijui mimi kuma. Which is okay, hakuna shida. Hata labda yake inanuka hata hajui kuosha, but which is okay. Nilisema niko karibu na Mungu, tuachane mambo ya matusi. Hiyo imepita, lakini shauri yake. Because mimi naweza msamea, lakini najua watu yangu hawatamsamea. I've got very loyalist fans ambao hawapendi ujinga. Shauri yako hiyo. Tafuta ma bodyguard. So kitu kingine ile mimi najaribu kusema hapa. Watu wa makelele, yule mtu wa Canada, sitaki kutaja ni nani, mnamjua yule mtu wa Canada wa makelele. Mahaters sijui kila saa Sonko ni money laundering, sijui anafanya. Sonko ni mwizi. Sonko sijui anauza dawa. Wacheni niwaambie. You guys, you work hard. Mnyinyi mnapiga mdomo, mahaters, eh? People make millions every day, even billions every day. People work hard. Eh? Watu wameanza kuuza mashamba kwa watoto wadogo. Eh? Hebu ulizeni watu huko South Coast muelezewe. Watu wanauza mashamba every day. Tunanunua mashamba hapa bei ya chini, tunauza mashamba Europe everywhere. Nyinyi mnapiga tu kelele money laundering, sijui nini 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 nini. Mumeona mahakama High Court juzi. Yule mtu wa Canada ile mambo ananekelea utanga wa judiciary because siku hizi wana focus na evidence na facts. Haonei watu bure. Court of Appeal pia nashukuru Mungu for the victory. Mnaelewa? Yeah? Kwa hivyo you don't just be accusing kila siku mdomo hearsay hearsay. Eh? Na niliwaambia kwanza hii mambo ya madawa ilikuja propaganda niliposhinda PNU, maskini mheshimiwa marehemu Mwai Kibaki, may he continue resting in peace. ODM, mheshimiwa Raila Odinga, we really used to love him, may he continue resting in peace. Kulikuwa na hiyo propaganda niliposhinda hizi serikali mbili because I came from nowhere. Yeah? My father was not a village elder, he was not a chief, he was a nobody. But through God's blessings, Mungu akanitoa from nowhere to somewhere. That is the reason of why we should be thanking God on daily basis, guys. Eh? Tuache tu siasa siasa mbaya. Haya, after kuangusha hizo serikali which were very powerful that time, nakumbuka kwanza niliwekewa maalbino sijui na ua maalbino Tanzania, eh? Sijui nikiwapeleka wapi, sijui nikichukua sijui wapi, nikambua na paka sehemu nyeti kwa mikebe tins na export ng'ambo, kambua sijui nauza madawa, kaletewa sijui shimo la tawala, nilitoroka nikaenda jela, nilikuwa nishamaliza zamani makesi sijui ya wapi, sijui rep dem wapi. These are propaganda, these are politics, my friend. Politics ni mbaya sana. So tuachane mambo ya siasa, sisi tuamini Mungu, tupendane. Yeah, this is maisha. Today we are there, tomorrow we are not there. Eh? Leo tuko, kesho hatuko. Hii siasa ni kama mvua inakuwa na msimu wake inapita inaenda. Ya, mkikumbuka from Jomo Kenyatta tukakuja Moi, Kibaki, Uhuru, Mheshimiwa Ruto. Ni mvua inapita inapita. Even us, our time is coming, even you guys, your time is coming.
Lazima tutakiane mazuri, si kila saa fitina mbaya, haters nini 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 nini. Unaelewa? So I don't want to waste a lot of your time. Wacha nipige breakfast yangu. Niliwaambia nitakuwa nawasumbua every day. Kuna mambo ya kunini mimi every day. Wacha nioshe mkono nipige breakfast sasa. Wacha nioshe mkono yangu nipige breakfast. Nipige breakfast, nipige breakfast. Ile nayo ni Mombasa Hospital. Unaona pale hiyo pool pale, hiyo ile ni Mombasa Hospital. Ukisema Mombasa Hospital ni pale. Hapo ni Mombasa Hospital. Yeah. So wacha nioshe my hands hapa, I wash my hands ndio nipige sasa breakfast pale. Sasa nipige sasa nionyeshe ile kitu napigaga breko. Breko. So hivi ndio mimi hukula asubuhi eh. So asubuhi mimi nakulanga hivi sasa. As usual, my coffee. Leo napiga tu coffee hapa. Alafu nitapiga ka boil egg kamoja. Sikulangi ile yolk ya ndani, hii ya white kidogo. Alafu aka ni ka fish. Aka ni ka fish. Kapisi ya fish eh. Alafu hizi ni njugu. Juzi nakujua hapo nilikula zile njugu naita njugu karanga. Sasa hizi ni njugu raw lakini boiled. Eh? Alafu sasa our coffee, don't forget no sugar. Kidogo tu, unajua caffeine pia ni mbaya kwa roho. So guys, our coffee, no sugar, no honey. Honey is bad. Even fruits ni mbaya. Usidanganywe na mtu. Unajua hii mambo ya nutrition, hii diet tunaenda mpaka classes za diet. Hadi unaambiwa fruits si healthy kwanza watermelon zimejaa sukari hivi. Anything sugary, sugary stuff yote ni mbaya. So mimi sukari yangu ni hata hii lemon weki mob sababu gani? Nitakupatia heartburn, acidity. Kidogo tu lemon kidogo tu kwa fish kiasi. Kwangu natumia lemon kwa kila kitu ile mimi nakula eh. So hizi ni njugu. Yeah. Ile boil eh. Ziko very healthy. So thank you very much guys for your time. Tuache mambo mengi kuchukiana, tupendane. Sawa. Tuombee nchi yetu, tuwe na amani. Vijana kuweni kadi eh. Tuchukue kura kwa wingi. Tuchukue hiyo ndio sera, tuchukue kura tunyamaze, tutakuja kuchapiana baadaye. Sasa tunaangalia vile kunaenda, kunaenda, kunaenda. Hatuko huku wala hatuko huku. Tunaangalia tu hao jamaa, tuko rada yao. Wasijua watakuwa hapo forever, sijui opposition forever, sijui serikali forever. But because we respect people, we like, tunapenda peace, tuangalie tu sahihi. Na tuvurugane na mtu, lakini pia the oppressed majority wananchi. Hata kubali ujinga mwananchi anafinywa. Na sisi tuko pa mali raia wako. Sawa sawa. Enjoy the rest of your day guys. Nawapenda, nawaombea, mniombee. Chuki tuweke kando. Kenya yetu iende mbele, kila mtu aende mbele. Thank you so much. Enjoy the rest of your Thursday. Tutachapia baadaye. Thank you.